Bwana, kama unajiunga nasi basi hujachelewa. Kifupi nikwambie tu bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo, au vipi bwana? Comment, share, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Langu jina ni J Voice Mtumbadi Totobadi Tototundu, na hapa jirani yangu pembeni yangu hapa kushoto nipo na kijana Njiva Osman. Bwana, leo hii tupo hapa kwa ajili ya kukuchambulia soka bwana. Leo tupo hapa kwa ajili ya kukuchambulia boli, na hapa tupo tunamchambua Feisal Salum Feitoto, na tutagusa sehemu zingine ndogo ndogo kuangalia mechi za kimataifa na ligi yetu pia jinsi inavyokwenda. Bwana Njiva, mambo vipi ndugu yangu?
Naam. Mambo namshukuru Mungu.
Naona kumekucha.
Kumekucha ndugu yangu, hali ya hewa leo Mwenyezi Mungu ameshusha neema. Tumeshuhudia kidogo jua likipotea.
Likipotea leo manyunyu manyunyu kwa mbali, hali ya hewa ilikuwa imepoa kabisa.
Hali ya hewa ilikuwa imetulia sana leo.
Sawa sawa. Bwana, kabla hatujaenda mbali kwanza tuje hapa kwenye sakata la Fei.
Ndio.
Sakata la Fei limekuwa likiunguruma tangu dirisha kubwa la usajili, kwamba huyu bwana anataka kwenda Simba, anaenda Simba, lakini hawezi kwenda mapema, anasubiria dirisha dogo. Lakini dirisha dogo nako pia naona mambo yamefukuta sana.
Feisal Salum mpaka hivi sasa ukiachana imefikia stage ameona sasa nisitazame pesa. Nitazame pia na mafanikio, nitakuja kusimulia nini baada ya muda wangu kumalizika.
Sawa sawa.
Yani imefikia stage ya Azam kiasi cha pesa chenye wamemwekea ni kingi sana, lakini amekataa kuongeza mkataba. Lengo na nia na dhumuni kwenda kucheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo tayari pale ndipo atakapokwenda kunyanyua mataji na kuweza kuandika historia, ikiwemo kucheza mashindano makubwa hapa Afrika, ikiwemo shirikisho, klabu bingwa, kama ambavyo unaonekana mwendelezo wa Simba Sports. Kwa Azam hicho kimeonekana kuwa hakuna. Tumeshuhudia hata msimu huu wamepata nafasi, wameweza kutoka hatua ya awali tu.
Hatua ya awali kabisa.
Lakini kwa Azam kusema kweli, kwa Feisal kama anahitaji mafanikio au anahitaji mataji ya kuja kusimulia baadaye kwamba na mimi nilinyanyuaga kombe, tofauti na Simba na Yanga kwa hapa Tanzania, itakuwa ni uongo.
Tofauti na Simba na Yanga kwa hapa Tanzania itakuwa ni uongo. Lakini alicheza Young Africans. Alicheza pale na nakumbuka mara ya mwisho alipata hiyo nafasi kipindi kile yupo na kina Mayele.
Ndio.
Walienda wakacheza mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika. Sasa hii unavyosema kwamba unavyotuchambulia hapo na kutuambia kwamba anahitaji kuja Simba kwa sababu ya kuchukua mataji ili apate cha kusimulia, lakini anacho tayari cha kusimulia.
Ni sawa, lakini kwenye mpira unahitaji zaidi na zaidi. Uwezo ukafanya mara moja kwenye karia yako yote kwamba ulikuwa bora Feisal ambao uliimbwa, ulikuwa ukifunga magoli ya kikatili, performance katika eneo ambalo ulikuwa ukicheza, eti unakuja baadaye labda muda wako wa kucheza umemalizika, labda una rekodi moja tu ya kufika fainali ya shirikisho barani Afrika. Hii Feisal anahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Huu ndo msimu wa Feisal. Huu ndo mwaka wa Feisal kuweza kuongeza rekodi kubwa. Tunashuhudia mpaka hivi sasa Feisal ana goli 4 kwenye ligi kuu, tayari amekuwa na namba bora na asisti zake 5. Ni miongoni mwa viungo wa kukata na shoka. Yani kwenye vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga anaanza. Na tunashuhudia hata Yanga aliondoka, japo kuwa Yanga hawakuridhika kumwachia kama ambavyo unaona walimwachia, lakini ndio hivyo, kulikuwa kuna migogoro mpaka mama akaingilia kati.
Ndio. Ni kweli mizengo ilikuwa mingi sana.
Mizengo ilikuwa ni mingi sana, lakini hatima yote Azam akafanikiwa kuweza kumsainisha kandarasi. Sasa mpaka hivi sasa tunavyozungumza ameshaona mwenendo wa Azam hakuna mafanikio, na ndio maana anahitaji kujiunga na mafahali wa Kariakoo. Na Simba na nafasi kubwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Tuliweza kupiga story na kaka yake Feisal, ameweza kuweka wazi kile ambacho kinaendelea kwamba Feisal ameshawekewa mzigo mrefu na hiyo yote ameweza kukataa, anataka kwenda kwenye mafanikio mpaka hivi sasa. Na Simba tayari wameshapeleka ofa, walirudisha kwenye bodi, hivi sasa yanasubiriwa majibu tu. Feisal atarajiwa kwenda kucheza katika viunga vya Msimbazi.
Lakini hapo hapo Kaizer Chiefs naye pia wamekuja juu. Wameweka dau nono kushinda hata Msimbazi. Unaona Feisal kuendelea kubakia Msimbazi?
Ni sawa dau hata Azam lilikuwepo. Kuna wakati mchezaji anaenda kwa mapenzi, kwamba anakuwa na ndoto za kwenda kucheza katika klabu fulani, licha ya pesa.
Ndio.
Kwa sababu kama ni pesa tu Azam amemwekea pesa ya kutosha, lakini amekataa kuondoka. Na aliwaambia hapo awali kwamba mkikataa kuniuza nitaondoka kama mchezaji huru, sitaongeza mkataba. Azam hawatafaidika kwa chochote. Kwa hiyo Azam licha ya yote na yote wamejitahidi kumshawishi ki swala la fedha, lakini bado imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa ni muda tu Feisal kucheza ndani ya viunga vya Msimbazi. Tumeshuhudia hata mechi ya jana baada ya kushinda, ambapo alipata nafasi ya kuweza kuweka kambani. Alifanya interview moja kati ya interview, maswali yenye alikuwa akiulizwa ni kuhusu kwenda ndani ya viunga vya Msimbazi. Alisema hilo tusubiri tu tuvute muda, hana muda wa kulizungumzia, ila Tusubiri, na moja kwa moja inaonyesha wazi kwamba Feisal Salum hatakuwepo ndani ya viunga vya Azam Football Club.
Na kwa nini kila wakati anapokuwa anaulizwa Feisal kuhusiana na swala la kwenda Simba amekuwa na ukakasi kwenye kujibu? Majibu yake yanakuwa ni mawili tu. Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Unajua alipotoka upande wa pili aliondoka ameshaharibu. Kwa hiyo akiwakosea na Azam FC uwezi ukatoa majibu ya moja kwa moja, yani ukaropoka kana kwamba ile inahusiana, ile ni ile taarifa inabidi atoe afisa habari au klabu yenyewe izungumzie, sio yeye bado ana mkataba alafu aende akazungumze swala hilo hapo, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo Feisal Salum kujibu vile yuko sawa sawa, yuko sahihi. Kaeni msubiri atakaposainiwa upande wa pili, ndipo mtakapokuja kuona. Feisal alikuwa na uwezo wa kuondoka mapema tu, sema kitu ambacho kilichomuona Feisal alijaribu kutumia busara ama ustaarabu, kwa sababu angewakosea na Azam tena angejenga picha mbaya kwa vilabu hapa vya Tanzania. Tumeshuhudia Young Africans jinsi alivyoondoka, aende tena Azam pia aweze kuondoka kwa staili kama ile, ingekuwa sio picha nzuri kwa kweli. Kwa hiyo alijaribu kuvuta subra mpaka hivi sasa tunavyoshuhudia anaelekea kushinda kwenda kujiunga ndani ya mafahali wa Kariakoo Simba Sports.
Sawa sawa. Simba sasa hivi wamekuwa na ushindani mkubwa sana wa namba. Kila mchezaji sasa hivi amekuwa na performance bora kabisa. Imefikia hatua sasa hivi timu ambayo inaenda kucheza na Simba anakuwa hajui naenda kucheza na Simba naenda kukutana na mchezaji gani, kwa sababu ya viwango bora vilivyokuwa kwa wachezaji wa Simba. Feisal naye pia anaenda kuwa ingizo jipya hapo baadaye. Unaona kuchukua nafasi moja kwa moja Simba na sio kutokea benchi.
Feisal Salum kama ambavyo nilitoka kuzungumza hapo awali, kwenye vilabu hivi viwili vikubwa nchini anaanza kwenye timu yoyote, kwa sababu ukijaribu kuangalia eneo ambalo anaocheza kwa pale Simba kuna Jean Charles Ahoua. Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kucheza hata winga ya pembeni. Na Feisal Salum akaingia moja kwa moja kwenye kikosi. No doubt Feisal akija Simba first 11 ni moja kwa moja ambaye anacheza namba 10 Jean Charles Ahoua itamlazimu kwenda kuchezeshwa pembeni aidha namba nyingine. Lakini kwa uwezo wa Feisal anafanya vingi. Kama unaona anachokifanya Jean Charles Ahoua, ameweza kufunga mabao yake matano, mabao 4 na assist 5, amehusika kwenye magoli 9.
Sawa sawa.
Na Feisal ndicho ambacho amekifanya. Utofauti nadhani ni wa goli, ni goli moja tu.
Tofauti ni goli moja. Sawa sawa. Tuje Azam sasa. Tuwarudie sasa mafahali wa Chamazi, wanalambalamba. Wao wenyewe mpaka sasa hivi wanamhitaji mchezaji. Mchezaji hataki kubaki. Wamechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi? Au ni kipi ambacho kinafanyika sasa hivi pale Azam? Na kama Feisal ataondoka, nani atakuwa mbadala wa Fei? Na kama hivyo wanaenda kwa kulegalega, na tuwaoni msimu huu kushika nafasi ya pili tena kama ilivyokuwa awali, kwa sababu mwenendo wao unaoenda nao sio mzuri. Simba sasa hivi amekuja juu sana. Kuna Singida Black Stars naye pia yuko vizuri vibaya mno. Kujumlisha na Yanga naye pia ndo huyo naye pia anarudi tena kwenye mfumo wake. Tumeona pia naye pia katembeza kichapo cha goli 2 jana. Tunaona anarudi naye pia kwenye mfumo wake. Tunaweza kumuona Azam kwenye nafasi ya pili na anaenda kumkosa Feisal kwenye dirisha dogo.
Mpaka sasa anaongoza ligi.
Yeye Azam anaongoza ligi, lakini kuna watu wana vipolo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Maana yake hapo hatuwezi kumweka kwenye hiyo. Kwa vipolo tumalize.
Unajua ili upate mchezaji mwingine bora, unajua tuchukulie mfano mfupi au ulio hai kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa.
Kuna mchezaji aliyeimbwa sana ndani ya klabu hiyo ambaye alikuwa anacheza namba 10, Clatous Chota Chama, mfalme kutokea pale Zambia. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuja wakaiteka mioyo ya wanasimba, ni kama aligonga muhuri wa moto kwenye mioyo ya wanasimba, na aliimbwa kwenye nyakati ngumu, nyakati zenye furaha, aliweza kuibeba Simba mabegani mwake kwa kipindi chote. Alipoondoka watu ili wauma, kuna baadhi wengine walilia, wengine waliandika comment, Chama ameondoka sasa ndo tumekwisha. Tunashuhudia hata kwenye baadhi ya sabu hapa, ilikuwa mwalimu akifanya sabu ya kumtoa Clatous Chota Chama, watu wanasema timu imemshinda, hatuachie nini timu yetu. Kwa hiyo Chama ni mkubwa kuliko nini, kuliko klabu.
Atuachie timu kuliko timu.
Lakini ilifikia stage Chama ndo huyo imefikia stage sasa hivi yuko ndani ya mafahali wa Jangwani.
Young Africans, lakini wamemleta Jean Charles Ahoua. Vitu ambavyo walivifanya kuweza kuimprove ama kuperformance kwa haraka, ameweza kuingia kwenye mfumo kwa haraka zaidi kwenye namba anayocheza na mambo yenye ameyafanya yamefanya mashabiki na kuweza kumsahau Clatous Chota Chama. Huwezi kumkuta sasa hivi mshabiki wa Simba ana doubt au kulalamikia kuhusu kwa nini Simba mmwachia Chama, kwa nini Simba mmwachia Chama. Wengi wao walikuta tayari wameshasema ili aondoke ili aweze kuja mwingine ambaye yuko bora zaidi. Kwa hilo sina shaka kuwa Feisal akiondoka atapatikana mwingine ambaye ataziba pengo lake na huenda akawa bora zaidi.
Anaweza akawa bora zaidi. Kwa dirisha dogo kama hili inakuwa ni ngumu sana kupata mchezaji mzuri kwa nje. Na hata hapa ndani pia timu nyingi huwa wanazuia wachezaji wao kwa ajili ya kulinda nafasi ya kuendelea kubaki kwenye ligi na kwenye position nzuri ya kumpa nafasi nzuri. Unaona Azam anaweza akapata mchezaji mzuri kama Feisal dirisha dogo?
Wanasema sajili bora kwanza inaanzia kwenye kamati ama mamlaka husika kwenye klabu ambayo imeteuliwa kwa ajili ya kufanya usajili. Ndipo inapokuja kwa scout. Scout, unajua ma scout sio kwamba wanakuwa sio bora, ila inatokea baadhi ya vilabu vyetu hivi kunakuwa kuna zile janja janja. Scout anakwenda anafanya scout labda tuchukulie Ghana, kaenda kaona mchezaji pale anataka kiasi kadhaa, analeta pale ndani ya klabu, bwana ofa ni hii, mchezaji huyu ili tuweze kumsajili ni hii. Wanatokea wale wapigaji wazee ambao wako kimaslahi, baadhi ya viongozi ambao wako kimaslahi wanasema bana, mchezaji wa hela hiyo sisi hatuna, sisi tunataka huyu. Ndio unakuta analetwa yote. Unakuta kuna wachezaji wale wanaletwa mbadala, kafuatiliwa fulani, ila baada ya dau labda kushindikana au watu kuleta tamaa, unakuta analetwa mwingine. Kwa hiyo wachezaji ni wengi sana, wachezaji ni wengi sana. Labda issue iwe kwenye wallet. Kama utaleta janja janja kwenye wallet huwezi kupata wachezaji.
Kwenye wallet.
Tunaona tunashuhudia hata kwa Simba walivyokuwa wakimtaka Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Tunashuhudia walienda kabisa wakazungumza naye na Simba ndio walikuwa na option kubwa ya kuweza kumchukua Stephane Aziz Ki, lakini yote kwa yote kutokana na udhaifu ama uzembe na tamaa ya viongozi wa Simba, naweza nikasema hivyo, waliweza kumkosa Stephane Aziz Ki. Engineer akatumia nafasi ile na kujitoa kimasomaso, kaenda kamshawishi Aziz Ki, pesa hii hapa. Aziz Ki kakubali kujiunga ndani ya Jangwani na Njano.
Jangwani na Njano. Bana, hii ni Wasamalia Online TV. Kiufupi, kama huja subscribe basi subscribe hapo, na kama hujabonyeza notification ya kengele, bonyeza notification. Shusha comment yako, sema chochote ambacho unajisikia kuzungumza. Kiufupi tu tusitukane wala tusilete kashfa. Hapo tunamjadili Feisal Fei Toto ambaye bwana tarehe 15 dirisha linakwenda kufunguliwa. Tutegemee.